Mtazamaji, twende kwenye taarifa za siasa. Na kinara wa NASA Raila Odinga hii leo alilazimika kukatisha mkutano wake mjini Kabarnet, kaunti ya Baringo, baada ya waliohudhuria hafla hiyo kuzua vurugu wakiimba nyimbo za kusifia muungano wa Jubilee. Na kama anavyoarifu mwanahabari Victor Ogale kutoka Baringo, wana Jubilee walidai kuwa walighadhabishwa na mapokezi mabaya ya viongozi wa Jubilee kwenye ngome ya Raila huko Kisumu.
Toka kinara NASA Raila Odinga alipowasili mjini Kabarnet akiandamana na vinara wenza Musalia Mudavadi na Isaac Ruto, ilikuwa wazi kuwa haya si makaribisho aliyotarajia. Lakini maji yalizidi unga pindi tu Raila pamoja na wenzake wa NASA walipopanda kwenye jukwaa na kuanza kuzungumza.
Wiper, Wiper, chama cha mashinani.
Kilichofuata ni umati kuonyesha ghadhabu yao kwa kutaja jina Jubilee. Na kadri Raila na vinara wenzake walivyozidi kuwatuliza wenyeji, ndivyo nyimbo za kusifu muungano wa Jubilee zilivyoshamiri. Mvutano huo haukusita hapo, kwani waliokuwa na tisheti za NASA walivuliwa na zikaharibiwa, ikawalazimu wanasiasa hao kuondoka. Hata hivyo, kuna baadhi ya wakaazi waliokuwa na hisia tofauti.
We know that people have been bought. So we are unfortunate, we are apologetic. The NASA government is being welcomed in Baringo County. And we welcome Raila with all hearted.
Ningependa kuomba msamaha kwa niaba ya watu wa Baringo kwa vile tumeonesha baba madharau. Sisi watu wa Baringo tunajua ya kwamba wale vijana walitupigia kelele ni vijana ambao walinunuliwa.
Pesa mashinani.
Hapo awali wanasiasa hao walikuwa wamehutubia mkutano wa hadhara maeneo ya Chemolingot, eneo bunge la Tiaty. Pindi siku ya uchaguzi inavyozidi kukaribia, ndivyo kampeni zinazidi kushika kasi, huku taifa nzima likisubiri kubaini mbivu na mbichi timu yapo tarehe 8 Agosti. Victor Ogale, KTN News, Kabarnet, kaunti ya Baringo.